Naam, taarifa kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya kigeni Antony Blinken amesema sasa ni wakati wa kuvimaliza vita vya Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema sasa ni wakati wa kuvimaliza vita vya Gaza. Blinken amesema hayo wakati ambapo Israeli ikidaiwa kuwaua makamanda watatu wa Hezbollah katika saa 48 zilizopita. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ambaye alifanya mazungumzo pamoja na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu katika kituo cha kwanza kabisa katika ziara yake katika kanda ya Mashariki ya Kati, amesema sasa ni wakati wa kumaliza mzozo wa Gaza na ni wakati wa Israeli kunufaika na ushindi wa jeshi lake. Antony Blinken amewasili mjini Riyadh, Saudi Arabia siku ya leo Jumatano, na kabla hajaondoka katika mji wa Tel Aviv alitoa ombi la kutaka uimarishwe uhusiano wa kidiplomasia kati ya Saudi Arabia pamoja na Israeli, na pia ameitaka Israeli ijiepushe kabisa kuongezeka zaidi na mvutano kati yake pamoja na Irani. Blinken amesema kwamba utetezi wetu ni thabiti kwa Israeli linapokuja suala la mashambulizi kutoka Irani pamoja na washirika wa Irani, lakini pia ni jambo la muhimu sana kwamba Israeli ijibu mashambulizi kwa njia ambayo haitaleta athari za kuongeza au kueneza mzozo katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Israeli imeapa kulipiza kisasi kwa Irani kujibu mashambulizi ya makombora ya Oktoba mosi. Kuna wasiwasi kwamba Israeli inaweza kuishambulia miundombinu ya mafuta, hali ambayo inasababisha kupanda kwa bei ya mafuta ghafi duniani. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limesema kwamba limewaua makamanda watatu wa Hezbollah na wapiganaji wapatao 70 kusini mwa Lebanoni katika saa 48 zilizopita, ikiwa ni siku moja tu baada ya Israeli kuthibitisha kumua Hashim, kiongozi ambaye alionekana kuwa ndiye ni mrithi wa Hassan katika kundi hilo la wanamgambo wa Hezbollah. Na leo hii jeshi la Israeli limewaamuru wa Lebanoni zaidi kuondoka kutoka katika mji wa bandari wa Tyre. Na wasiwasi juu ya mgogoro ambao unaongezeka katika mashambulizi kati umesababisha mashirika ya ndege za kimataifa kuendelea kusimamisha safari zake za ndege kwamba kwenye eneo hilo, na pia ndege pamoja na mashirika hayo kuepuka kuruka katika anga ya eneo hilo. Shirika la ndege la Ujerumani limesema siku ya leo limesimamisha safari zake za ndege kwenda na kutoka Beiruti hadi mwisho wa mwezi wa Februari mwaka ujao kutokana na mapigano makali kati ya Israeli pamoja na Hezbollah nchini Lebanoni. Safari za ndege kwenda mjini Tel Aviv pia zimesitishwa hadi mwezi Novemba 10. Hayo ni ya Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalie kile ambacho kinaendelea kule nchini Urusi. Tunaambiwa kwamba Putin amekabiliwa na miito ya amani kwa vita vyake pamoja na Ukraini. Viongozi wa ulimwengu wametoa wito wa amani katika Mashariki ya Kati pamoja na Ukraini katika mkutano wa kilele wa BRICS nchini Urusi leo hii. Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye ndiyo mwenyeji wa mkutano huo, amewaambia washiriki kuwa anakaribisha maombi ya wanaotaka kuwa wapatanishi katika mzozo wake pamoja na Ukraini. Mkutano huo wa karibu kabisa viongozi 20 wa ulimwengu katika mji wa Kazan ndio jukwaa kubwa kabisa la kidiplomasia kuandaliwa Urusi tangu Putin alipoamuru majeshi yake kuvamia Ukraini mwaka wa 2022. Rais wa China Xi Jinping ameuambia mkutano huo wa kilele kuwa lazima mapigano yasitishwe nchini Ukraini. Waziri Mkuu wa India Modi pia ametoa wito wa amani. Kuhusu Mashariki ya Kati, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amewahimiza wanachama wa BRICS kutumia uwezo wao wote wa pamoja na wa kibinafsi kumaliza vita katika ukanda wa Gaza na nchini Lebanoni. Rais wa Brazil Lula da Silva pia ametoa wito wa kupunguzwa mvutano Mashariki ya Kati pamoja na nchini Ukraini. Pale Uingereza na Ujerumani wenyewe wamesema kwamba wameimarisha ushirikiano wao wa ulinzi. Uingereza pamoja na Ujerumani wamesaini makubaliano ya ulinzi leo hii, wanakuambia yakiwa ni ya kwanza kabisa na ya aina hiyo kati ya madola hayo mawili ya Ulaya ambayo yanatumia fedha nyingi katika bajeti ya ulinzi. Wanasema mpango huo ambao unajumuisha ahadi ya kutengeneza silaha mpya za masafa marefu. Washirika hao wawili wa NATO wamesema kwamba mwafaka huo ambao unafahamika kama ni Trinity House Engagement utaimarisha uwezo wao wa kushirikiana na kufanya luteka za kijeshi katika mipaka ya mashariki mwa jumuiya hiyo na kuboresha uwezo wao wa kuzuia mashambulizi kutoka katika uvamizi wa Urusi nchini Ukraini. Akizungumza katika mji wa London, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris amesema kwamba makubaliano hayo yatasaidia katika miradi ya ulinzi wa angani, ardhini, baharini pamoja na mitandaoni. Waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey amesema Ujerumani mara kwa mara imeziweka ndege zake nchini Scotland kusaidia kulinda bahari Atlantiki ya kaskazini. Aidha, kampuni kubwa ya kutengeneza silaha ya Ujerumani imefungua kiwanda kipya kitakachounda nafasi za kazi takriban 400 na kuwa mtengenezaji wa kwanza kabisa wa mizinga ya kivita nchini Uingereza kwa muongo mmoja. Mpenzi mtazamaji, turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende paka pale Kampala, Uganda, ambapo tunaambiwa kwamba vifo kutokana na lori la mafuta Uganda pale vimepanda mpaka kufikia watu 15. Idadi ya vifo kutokana na mlipuko wa lori la mafuta nchini Uganda imepanda hadi watu 15. Polisi wamesema leo hii kuwa watu wengine 4 wamefariki kutokana na majeraha ambao waliyapata. Msemaji wa polisi mjini Kampala, Patrick Onyango, amesema watu 25 wamejeruhiwa katika mkasa huo na wamelazwa hospitalini, wengine wakiwa na majeraha mabaya na kuungua. Polisi imesema kwamba mchakato unaendelea wa kuwatambua waliofariki na ni ngumu sana kwa sababu wengi wameathirika na wameungua vibaya kiasi cha kutokutambulika kabisa. Lori hilo ambalo lilikuwa likisafiri kutoka Kampala kwenda Gulu kaskazini mwa Uganda wakati lilipobiringita na kuwaka moto siku ya jana alasiri katika mji wa Kigongwa, karibu kilomita 25 kaskazini mwa mji mkuu wa Kampala. Na mnamo mwaka wa 2019 watu 19 walikufa wakati lori la mafuta lilipobamiza magari mengine kaskazini mwa nchi hiyo na kulipuka zaidi. Na pale Msumbiji tunaambiwa maelfu ya watu wamekusanyika leo hii nje ya mji mkuu wa Msumbiji, Maputo, kumzika wakili ambaye ameuawa wa mgombea wa upinzani. Hayo yamejiri wakati hofu ikitanda kabla ya kutolewa matokeo ya uchaguzi. Kiongozi wa upinzani ametoa wito wa siku 25 ya maandamano kuhusiana na mauaji ya wakili wake. Matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 9 ambayo yanasubiriwa kutolewa siku ya kesho Alhamisi yanatarajiwa kuonyesha chama tawala kikipata ushindi. Kiongozi huyo ameonya kuwa matokeo hayo yatakuwa ni ya uongo na akasema wakili wake Elvano aliuawa na vikosi vya usalama pamoja na mshirika mwingine. Kiongozi huyo wakati akitayarisha kesi ya kupinga uchaguzi huo kabla ya maziko ya Dias katika makaburi ya Michafutene nje ya Maputo. Umati mkubwa wa watu umeonekana ukikusanyika kanisani. Polisi ilisema kwamba imeanzisha uchunguzi wa mauaji hayo, huku chama tawala cha Frelimo ambacho kimekuwa madarakani tangu miaka ya 49 kimelaani vikali kabisa kitendo hicho cha kikatili.